Kuzungumzia kuhusu huduma ya watoto, na mahubiri yangu, title, kichwa cha mahubiri yangu ni mamlaka ya mwisho. Kwa Kiingereza tunasema the final authority. Alafu nauliza, mbona kuwainjilisha watoto au mbona kuwahubiria watoto? Na hata kabla niendelee, yule mwalimu wenu wa Sunday school, huyo mwalimu ni mwalimu mzuri sana.
Asante.
Yaani alisikia hayo mafundisho, hata mimi mwenyewe nilihisia ya kwamba najifundisha. Muko na mwalimu mzuri sana.
Asante.
Yeah. Asante sana mwalimu.
Amina.
Yeah, na uendelee. Kwa hivyo vile nimesema, nataka kuwaongelesha kuhusu mamlaka ya mwisho, na vile nimesema kwa Kiingereza tunasema the final authority. Mbona kuwainjilisha watoto au mbona kuwahubiria watoto? Tunatakiwa tujue umuhimu wa kuwahubiria watoto au kuwainjilisha. Sasa wacha niwaulize, mnapoona watoto, je, huwa unasema hao watoto wanapendeza, hao watoto ni warembo sana, wanapendeza sana? Mnajua watoto wanapendeza. Hata ukiangalia mtoto unaona mtoto ni mrembo, wako na maumbile mzuri sana. Tumezoea kuongelea zile vitu vya kuchekesha. Unajua tumezoea kuongelea ile vitu ya kuchekesha. Tukiona watoto tunaongelea tu zile vitu ambazo watoto hufanya na vinachekesha. Jana nilikuwa nawapa mfano walimu. Kuna siku nilikuwa kwa nyumba ya rafiki yangu na mtoto wake akampa chai. Huyo mtoto alikuwa kama tuseme miaka 2 ama 3. Tuseme miaka 2 hivi. Na tulikuwa tumekaa kwenye sofa set. Na huyo mtoto alitaka kukaa na sisi. Sasa amekuja na chai yake anaweka juu ya sofa set, tena anapanda juu ya ile sofa set. Hiyo ni kawaida na watoto, si ndio? So tukacheka tukasema sasa anafikiria nini? Hii chai si itamwagika. So tumezoea kwa sababu watoto pia huwa wanatuigiza, sivyo? Yeah. Na kwa sababu bado ni watoto wanashinda wakikosa kuelewa mambo mingi, tunaweza kudanganyika na kufikiria ya kwamba bado tuna muda wa kuwafikia na injili ya Yesu. Unajua tunaweza kudanganyika na tufikirie bado kuna muda na hawa, wacha watuigize, wacha watuchekeshe, tuko na muda wa kuwafikia. Lakini Mungu pekee ndiye anayejua muda ambao wanayo ya kuishi na muda ambao roho zao zitakuwa nyepesi kupokea neno la Mungu. Unajua watoto wako na roho nyepesi ya kupokea neno la Mungu kwa sababu roho zao ni nyepesi, lakini wakizidi kukua hizo roho zinazidi kukua ngumu. Sasa nataka niwaulize, kwa nini tuwainjilishe au tuwahubirie watoto? Na ningependa kuwapa sababu 6 mbona tunawainjilisha watoto. Sababu ya kwanza ni ujumbe wa Mungu au neno la Mungu lilipeanwa kwa ajili ya kila mtu. Biblia haisemi, Biblia hakuna mahali kwa Biblia wanasema muwafikie watu wazima. Ujumbe wa Mungu au neno la Mungu lilipeanwa kwa ajili ya kila mtu. Na hii tunaona kwa Biblia. Mungu aliwaamuru wanafunzi wake wahubiri injili kwa kila kiumbe. Na hii tunaona kwa kitabu cha Marko 16 na mstari wa 15. Mungu aliwaamuru wanafunzi wake wahubiri Injili kwa kila kiumbe. Alafu bado tuko kwa ile point ya kwanza, upendo wa Mungu unawafikia watu wote duniani. Na hii tunaona kwa kitabu cha Yohana, Yohana 3 na mstari wa 16. Upendo wa Mungu unawafikia watu wote duniani. Alafu bado tukiwa kwa ile point ya kwanza, ahadi ya wokovu haikupeanwa kwa masharti ya umri. Na hii tunaona kwa maandiko. Yohana 3:16 inasema kila amwaminie. Sawa sawa. Inasema kweli wale watu wazima wanaomwamini? Hapana, neno la Mungu, maandiko yanasema kila amwaminie. Alafu Yohana tena mlango wa kwanza mstari wa 12, na hapa kwa maandiko tunaona imeandikwa wote waliompokea, wote. Sawa sawa. Alafu tena Warumi 10 na mstari wa 13 inasema kila atakayeliita jina. Kwa hivyo hata kwa maandiko tunaona Mungu mwenyewe amesema kila aaminie, wote waliompokea, kila atakayeliita jina la Bwana. Kwa hivyo nitarudia tu tena, ujumbe wa Mungu au neno la Mungu lilipeanwa kwa ajili ya kila mtu. Nataka sasa tuende kwa sababu ya pili. Niliwaambia nataka niwapee sababu ngapi? 6. Sababu ya pili, watoto wamepotea. Mnajua watoto wamepotea. Watoto wana asili ya dhambi. Saa ingine unajua shetani ametudanganya. Alafu tunaona hawa ni wadogo, hawana dhambi, lakini unajua watoto wanaweza kupotea na watoto wanaweza kwenda jehanamu. Jana niliambia wale walimu waliokuja kujifunza maneno ya Sunday school. Niliwaambia niko na rafiki yangu, bado ni rafiki yangu mpaka sasa, ni missionary, anatoka Amerikani, lakini siku hizi ako Israel, ni missionary huko Israel. Na kitambo kama miaka 15 iliyopita alikuwa anaishi Kenya. Baba yake ndio mwenye alianzisha kanisa yetu. Na yeye alikuwa missionary wa watoto. Alikuwa mchungaji wa watoto. Na zile siku tukiwa marafiki, tukianza kuwa marafiki, si kwa mchungaji. Mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye chuo kikuu huko mjini Eldoret kinaitwa Moi University. Lakini nilikuwa mwalimu wa Sunday school na yeye alikuwa rafiki yangu wa karibu sana. Na ile sehemu ambayo nilikuwa ninakaa kulikuwa na watoto wengi na tulikuwa tunapendana na watoto. Mimi nilikuwa nawapenda na wao walikuwa wananipenda. So ningekuwa naenda nyumbani, wakiniona wanakuja wananisalimia, hata wananisindikisha. Tunaenda tunaingia ndani ya nyumba, mwingine ananibebea kibeti, mwingine ananibebea kama ni kitabu, ninatoa kama ni sweta. Unajua watoto wanapenda kusaidia. Na wapea we nibebee hii, wananisindikisha mpaka kwa nyumba. Hata wanaingia tunaongea kidogo. Alafu nikiwa na kitu ya kuwapea ya kula, nilikuwa na hakikisha niko na kitu. Hata kama ni pipi au biscuit, kitu kama hiyo, nawapea na wanaenda. Tulikuwa marafiki. Sasa siku moja huyu rafiki yangu missionary akaniambia, unajua nini Carol, hawa watoto unaona vile unawapenda, unapenda kuwakumbatia, unawabusu, mnacheza na wao. Akaniambia, unajua wanaweza potea na waende jehanamu. Nilikasirika.
Nilikasirika, nikamwambia hapana, hawawezi, watoto hawawezi. Akaniambia wanaweza kwenda, wana asili ya dhambi, na usipowaelekeza utaenda mbinguni na wataenda jehanamu, na utakuwa unalia, na watakuwa wanaangalia wanasema, na huyu mbona hakutuambia? Sasa ona tumekuja huku kuteseka na yeye yuko huko. Na tangu aniambie hiyo, nikaenda kwa tuseme level nyingine, hatua nyingine kwa wokovu wangu. Nikaona kumbe hao watoto natakana kuweka bidii, kwa sababu wanaweza kupotea na shetani anaweza kuwapotosha. Kwa hivyo nimesema jambo la pili ni watoto wamepotea. Watoto wana asili ya dhambi, na hii tunaona katika kitabu cha Warumi 3 na mstari wa 23. Na inasema kwa sababu wote, wangapi? Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wamefanya dhambi. Alafu pia Warumi 5 na mstari wa 12, na maandiko yanasema kwa hiyo kupitia kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Alafu pia tunaona kwa kitabu cha Zaburi, Zaburi 51 na mstari wa 15. Tazama, niliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba katika dhambi. Sasa mtu anayeumbwa katika hali ya uovu, si tunaumbwa tukiwa bado wadogo, ya ndani ya tumbo za mama zetu, si hao ni watoto? Na inasema mama yangu alinichukua mimba katika dhambi. Yaani mama zetu walituchukua mimba katika dhambi tukiwa bado tumboni, tulikuwa na nini? Na dhambi. Kwa hivyo tunatakana tukumbuke ya kwamba watoto wamepotea na tunatakana kuwahubiria watoto. Alafu tukiendelea tu na ile point, watoto wanahitaji kufahamishwa hali yao mbele za Mungu. Wanatakiwa wafahamishwe ile hali yao, waambie wewe ni mwenye dhambi mbele ya Mungu, wewe ni mwenye dhambi. Na mliposikia mwalimu alisema ukiwa na ule moyo mweusi huwezi enda mbinguni, kwa sababu dhambi na mbinguni au Mungu na dhambi ni kama maji na mafuta, yanachanganyika kweli? Hayawezi kuchanganyika. Kwa hivyo dhambi haiwezi patikana mbinguni. Haya, tuendelee. Biblia inatuamuru kuhubiri Injili kwa kila mtu, na hiyo tuliona hapo mbeleni kwa kitabu cha Marko 16 na mstari wa 15. Hii inamaanisha kwamba tunapaswa kuwaendea watoto wote kwa njia ya kina na ya kibibilia na kumwachia Mungu swala la kuzaliwa upya. Swala la kuzaliwa upya tunaachia nani? Kwa sababu sisi kama binadamu hatuwezi kuokoa. Tunaweza kuokoa kweli, lakini tunaweza kuelekeza watoto, na hilo ni jukumu letu. Sasa nataka tuende kwa sababu ya tatu. Lakini kabla niende kwa sababu ya tatu, ningependa tu niwasomee maneno yenye mtu wa theology, mtheolojia mmoja alisema, ningependa kuwasomea. Na huyu mwanatheolojia ya.
Mwanatheolojia huyu anaitwa David Livingstone. Nataka msikie kwa makini maneno ambayo alisema. David Livingstone, mishonari na mvumbuzi maarufu kutoka Scotland, alisema, kazi yetu ni kuwafundisha watoto kuhusu dhambi na Mwokozi. Mumesikia? Hiyo ni kazi yetu, bila hata kidokezo chochote kuhusu umri maalum wa kumpokea Kristo. Roho Mtakatifu atawashawishi kuhusu dhambi kwa wakati wake. Anapowashawishi kuhusu dhambi, bila kujali umri wao, sisi ni nani hata kuthubutu kuingilia kazi yake? Ni wakati huu kuliko wote ambapo tunaonyesha huruma na kujali kwetu. Mtoto yeyote ni mkubwa wa kutosha kumpokea Kristo pale anapotambua kwamba dhambi yake ni dhidi ya Mungu na kwamba kwa sababu ya dhambi hiyo ameangamia bila Yesu. Unajua watoto wanaelewa dhambi. Shetani ndio anatudanganya. Wacha niwaambie, nikianza kufunza Sunday school, niliwekwa miaka mingi sana iliyopita, niliwekwa kwa wale watoto wadogo kabisa. Unajua kwa kanisa yetu tuko na madarasa 6 ya Sunday school. So mtoto anaingia Sunday school akiwa na miaka 2, na tuko na curriculum, tuko na mtaala, na ule mtaala unaanza na watoto wa miaka 2. Sasa watoto wa miaka 2 na 3 wanakaa kwa darasa moja, alafu wale wa miaka 4 na 5 kwa darasa lingine, na hivyo hivyo miaka miwili miwili kwa darasa moja. Sasa vile nilianza kufunza Sunday school, niliwekwa kwa ile darasa ya watoto wadogo, kwa sababu niseme nilikuwa bado napenda, but nilikuwa napendezwa sana na watoto wadogo kabisa. Nilikuwa napenda kabisa wale wadogo. Hata ukinipa kaa na huyu mwenye analia, huyo ndio ningemchukua niende nitembee na yeye nje nimbembeleze. So nilikuwa nimewekwa katika ile darasa. Na siku ingine nilikuwa nafunza, na unajua unategemea Roho Mtakatifu. Asanti dada yetu, umetufunza hapa vile tunategemea Roho Mtakatifu. Ukimtegemea anakusaidia. Na kuna siku nilikuwa nawafunza dhambi. Watoto wa miaka ngapi? 2. Sasa hiyo naomba Roho Mtakatifu nisaidie niweze kuwaambia na kuwafundisha dhambi ni nini. Na nilikuja kujua ya kwamba watoto wanajua dhambi. Sasa nilipokuwa nawafundisha nikawaambia, unajua wengine wenu, kwa sababu hao watoto saa ingine saa ya kuja Sunday school wanalia, lakini si walaumu, unajua wamezoea mama yao. So mama akiwaleta Sunday school wanaanza kulia, hawataki. So tunaambia mama, we ingia tu. Ule mtoto mwenye analia kabisa, unaambia mama, we ingia tu, kaa darasani na yeye mpaka siku yenye atazoea, atazoea polepole, alafu utamwacha. Ama unaambia mama, ingia naye darasani, alafu kaa kidogo, ukiona amezubaa, saa hiyo amefurahia vile watoto wengine wanaimba, vile mwalimu anafunza, tunaambia mzazi, sasa we fanya nini? We toka sasa. Ndio hata mwalimu apate kujuana na huyo mtoto. Unajua ni mzuri unaambia mama, enda pia mtoto anizoe, ajue mimi si mtu mbaya, ajue walimu si watu wabaya. Sasa ikanikujia tu na najua huyo ni Roho Mtakatifu, nikawaambia dhambi ni kitu mbaya. Unajua kama wengine mnakuja Sunday school kujifunza mambo ya Mungu, lakini unasumbua mama yako, unaanza kulia. Mkifika hapo kwa mlango ya Sunday school unaanza kulia, na unajua tu vizuri sana mama atakuja kukuchukua, na unalia. Na unajua watoto wa miaka 2 walifanya nini? Niliona wamefanya Ni kama huyu ameguza hapo, huyo ni mimi kabisa, mimi ndio mwenye dhambi. Na unaona wameshtuka, na ni mtoto wa miaka 2, hata paka anaangalia chini, anaona mimi ndio mwenye. Sasa wanaelewa. Unawaambia hata wengine wenyu mkiwa nyumbani mnaanza kukula nini? Mchanga. Ungeona wamefanya, hey, mimi ndio mwenye kula mchanga. Unawaambia mama yenu si wanawakataza msikule mchanga, mchanga ni mbaya. Na ungeona wamenyama, hata wenye walikuwa wanalia wanatafuta wanaona hii wametuguza. Nawaambia hiyo hautii mzazi, hiyo ni dhambi. Hujatii mzazi wako. Mzazi amekukataza usikule mchanga, na we ukipata nafasi unapatikana unafanya nini? Unakula mchanga. Unaanza kusumbua mama yako, anataka kwenda kanisani, unalia. Na unajua vizuri amekuleta Sunday school, hajakuleta hapo ukae, atakuja kufanya nini? Kukuchukua. Ndio nikajua watoto wanaweza kuelewa ukitegemea Roho Mtakatifu. Na unajua wanaweza kuokoka, kwa sababu ukimaliza hiyo mahubiri kwa watoto wa miaka, na waulize ni nani anataka Yesu akuje ndani ya roho zao, awe rafiki yako wa karibu sana. Unajua sasa unajaribu kuwaelezea kuokoka, unaleta kwa hiyo kiwango yao, na unaona wamesema, wameweka mkono juu. Na wacha nikwambie, nilikuwa naambia walimu huko kwetu, nilikuwa nawaambia, unaona watoto wadogo wa miaka 2 3 wanaponyosha mkono, yani hiyo kazi ya shetani imeharibika, kwa sababu umewaelezea, wanajua dhambi ni vitu mbaya na kuna Mungu, na Mungu anataka tufanye mambo mzuri, na nikinyosha mkono nataka huyo Mungu afanye nini? Anisaidie. Hapo kazi ya shetani tayari imekuja chini. Hata shetani amesema ayayaya, hapa sasa nimepoteza huyu, hapa sasa hii kazi imekuwa nini? Kazi yangu imeharibika, imekuwa ngumu. Lakini shetani anatudanganya, tunaona ati huyu bado ni baby, wachana na yeye. Na shetani naye anawafikia kupitia hii masimu, TV, anawafikia yeye, anawafikia. Kwa hivyo wanaelewa. Na hiyo nimewaambia tu, nimewapa tu mfano wa wakiwa na miaka 2 ama 3, kwa sababu nataka mjue ya kwamba hata mtoto mdogo anajua. Hivi vile David Livingstone, huyu mwanatheolojia, alisema ile tu wakati mtoto anajua dhambi ni nini, huyo ametoshana wa kufanya nini? Wa kuhubiriwa, na uanze kumwambia maneno ya Yesu Kristo na kumuinjilisha na kumwambia na kumfunza neno la Mungu. Na unajua wakiendelea kuwa wakubwa wanaendelea kufanya nini? Kuelewa. Sasa hata hao wakubwa wanaelewa zaidi. Haya, tuendelee. Sababu ya tatu. Sababu ya tatu ya kuwainjilisha watoto ni maandiko yanatuamuru. Maandiko yanafanya nini? Yanatuamuru. Na hii tunaona katika mafundisho ya Kristo katika kitabu cha Mathayo na mlango wa 18 na kupitia kwa mstari wa 1 hadi mstari wa 14. Sasa hapa umri, tukiona kwa hayo maandiko ambayo nimewaambia, umri ambao watoto wanapaswa kuhubiriwa Injili, kuhubiriwa Injili mara nyingi hujadiliwa. Mnajua hivyo? Umri ambao watoto wanapaswa kuhubiriwa Injili mara nyingi hujadiliwa. Kuna siku moja tulikuwa tumeenda mafunzo kule mji ambao nakaa Eldoret huko Kenya. Na tulikuwa tumeitwa na kikundi ambacho kinaitwa Child Evangelism Fellowship. Na hicho kikundi kiko kila mahali duniani. Hata niliambia au wenye Walipanga hiyo mafundisho yenye tumekuwa nayo hii wiki. Niliwaambia nitawaunganisha na hao watu wako kwa nchi zote duniani, hata hapa Mwanza wako, watawasaidia na huduma ya watoto. Na tuliitwa mafundisho. Sasa huyo mwenye alikuwa anatufunza akauliza, na tulikuwa na wachungaji wakubwa hizo siku, hata sikuwa mchungaji, nilikuwa tu mwalimu wa Sunday school. Na akauliza, mnafikiria ni umri gani ambao unafaa ndio tuanze kuwainjilisha watoto? Na kuna mchungaji mkubwa alikuwa bishop, akaweka mkono juu akasema wakifika umri wa 13 kwenda juu, teenage, 13 na kwenda juu. Akasema kama ni wadogo hawaelewi. Na nikasema kumbe huyu shetani ametudanganya, ametudanganya sana. Na unajua mimi naweza kuongea hivi kwa sababu mimi mwenyewe nilifikiwa nikiwa bado mtoto mdogo. Kwa hivyo mimi najua wanaelewa, kwa sababu hata mimi nilikuwa mtoto mdogo nilipofikiwa na nilielewa kabisa. Nilikuwa kama tuseme miaka 8 au 9, sikuwa nimefikisha 10, miaka 8 au 9. Na shule ambapo nilikuwa nasoma kulikuwa na mishonari alikuwa anakuja kwa hiyo shule yetu kila Ijumaa. Alikuwa anakuja kabla tuende darasani, anatupa mafundisho, anatuinjilisha kila Ijumaa. Na wacha nikwambie, nilielewa. Tulikuwa tunaelewa kabisa, mpaka unakuwa na uhusiano na Mungu, unajua dhambi ni nini. Tulikuwa tunaelewa kabisa. Kwa hivyo watoto wanaweza kuelewa. Tuendelee kwa maandiko ya Kristo katika ile kitabu nimewaambia. Kristo alianza sehemu hii akizungumzia kuhusu mtoto mdogo. Hii tunaona kwa aya ya pili. Aya ya pili. Kristo akianza hii sehemu. Na huyu mtoto mdogo kwa Kiyunani, Kigreek, unajua hiyo ndio lugha ambayo Yesu alikuwa anaongea. Unajua Biblia imetafsiriwa kwa lugha tofauti, si ndio? Lakini Yesu vile alikuwa anaongea, ndio hii maneno yake wakaanza kutafsiri. Alikuwa anaongea kwa lugha ya Kiyunani ama Kigiriki. Na neno ambayo alitumia ni padion. Tunaweza sema padion. Yeah. Na hili neno kwa Kigiriki linamaanisha mtoto mchanga. Na unajua kwa haya maandiko inasema Yesu alimchukua padion akambeba. Inamaanisha alikuwa mtoto mdogo sana, chini ya miaka 5, kwa sababu hao ndio watoto ambao unaweza wachukua kirahisi tu, unashika na unabeba mara moja. Padion ni mtoto mdogo sana, wa chini ya miaka 5, hata kama pengine miaka 3 hivi. Sasa hiyo ndio neno ambalo Yesu Kristo alitumia na akambeba huyo padion. Alafu tukiona pia katika kitabu cha Marko na mlango wa 9 na mstari wa 36 inaonyesha mtoto alikuwa mdogo sana, kwa sababu kwa hiki kitabu cha Marko ndio Marko amesema alimchukua katika mikono yake, yani alimbeba. Huyo alikuwa mtoto mdogo. Okay, tuendelee. Sasa watu wazima wanatakiwa kuingia katika ufalme wa Mungu kama watoto wadogo, wakitegemea neema ya Mungu na unyenyekevu. Na hii tunaona kwa aya ya 3 hadi aya ya 4. Kwa hiyo kitabu cha Mathayo.
Mathayo ilikuwa 18. Kitabu cha Mathayo 18. Ukiangalia aya ya 3 na 4, watoto wadogo. Na hapa pia vile Yesu alikuwa anaongea kwa Kiyunani, alitumia neno paidion. Kwa hivyo alikuwa anatuambia tunatakana tufanane na nani? Mi naona paidion wamejaa hapa, ndio hao paidion, hata ndio huyo mwingine. Fikiria tu Yesu alituambia tuwe kama hao. Watu wazima wanapaswa kurudi kwenye mitazamo ya watoto na wala sio vitendo ya watoto. Mitazamo ya watoto. Watoto huishi katika hali ya kutegemea wengine kwa asili. Mungu anataka tumtegemee kwa asili kama watoto wadogo. Unajua kuna hadithi ilipeanwa ya kwamba kwa mji fulani kulikuwa na ukame kabisa, mvua haikuwa imenyesha kwa muda, kwa miezi na miezi, kulikuwa na njaa. Sasa siku moja mchungaji akasema, tafadhali tufunge, alafu tukuje tuombe pamoja, tumtafute uso wa Bwana, tumwambie kabisa asipotuma mvua tutaaga, tutakufa. Sisi tumekwisha asipotuma mvua. Sasa kwa hiyo hadithi wanasema huyo mchungaji aliposema hivyo, hiyo siku watu wakakuja kuomba, wakakuja kufanya nini? Kuomba. Na kulikuwa na mtoto mmoja alikuja na mavuli. Sasa wengine wakamwambia, sasa wewe mavuli, mvua hata hatujaona mvua sijui miezi ngapi. Huyo mtoto akawaambia, hapana, si wamesema tunakuja kuomba Mungu atume mvua. Kwa hivyo tukisema amen, mvua itafanya nini? Itanyesha. Mimi nimekuja na mavuli. Umeona imani ya mtoto? Ya, watoto wako na imani au wanaamini kabisa. Na tunatakiwa tuwafanye nini? Tuwainjilishe. Na ndiposa Yesu akasema tunapaswa kurudi kwenye mitazamo ya utoto. Amini. Unajua sisi watu wakubwa tuko na ujuaji mwingi. Yaani unaomba lakini mwenyewe unatumia akili zako unasema, lakini hata kama naomba Mungu, hii kansa haina tiba. Hii ukimwi haina tiba. Kwa hivi naomba tu, lakini hata mimi mwenyewe najua. Na hata tunaambiana, mnaenda mnaombea mtu mgonjwa, mkitoka huko mnasema, huyo ameenda, hata nimesikia madaktari walisema, na si unajua tu kansa, unajua tu vile hii ukimwi iko. Unaona hiyo? Sisi wenyewe, sisi hatuna imani. Ndio Yesu alisema tunatakana kurudi kwa mitazamo ya watoto wadogo na kumtegemea yeye, Yesu kwa asili. Haya, alafu Bwana Yesu alionyesha thamani kubwa kwa mtoto mdogo. Na hii tunaona kwa aya ya 5. Aya ya 5, mtoto mdogo. Na tena Yesu alipokuwa anaongea kwa hii mstari alitumia neno paidion. Alitumia paidion kuonyesha ya kwamba mtoto mmoja ana thamani kubwa sana. Alafu Yesu alimaliza kabisa mjadala kuhusu kama watoto wadogo wanaweza kuamini na kuokolewa. Hii inaonekana kwa aya ya 6. Aya ya 6. Na unajua sasa kwa aya ya 6 alipokuwa akiongea kwa Kiyunani ama Kiugiriki, sasa alitumia neno tofauti. Alitumia mikros. Semeni mikros. Mikros. Sasa mikros sio paidion. Paidion ni ule mdogo wa miaka 5 na kwenda chini. Lakini mikros ni sasa wa miaka 6, lakini hapiti miaka 10. Unajua hawa bado ni watoto wadogo. Hapiti miaka 10, huyo ndio Mikros. Na hiyo ndio neno ambayo Yesu mwenyewe alitumia kwa matamshi yake alipokuwa anaongea haya maandiko. Alisema wadogo waniaminie, yani alisema mikros waniaminie. Kwa hivyo alikuwa anasema hawa watoto wadogo wanaweza kufanya nini? Kuniamini. Alisema mikros wanaoniamini. Alafu wacha tuangalie kwa kitabu cha Matendo na mlango wa 16 na mstari wa 31. Hapo tunaona Kristo akithibitisha ya kwamba hii ni imani ya wokovu, kuamini ndani yangu. Ni maneno yale yale ambayo aliyoyatumia katika Yohana 3 na mstari wa 16. Na inafanana hiyo maneno inafanana ya Yohana 3:16 na Matendo 16, mlango wa 16 na mstari wa 31. Kwa hivyo Kristo alithibitisha ya kwamba hii ni imani ya wokovu. Aya, tuendelee. Alafu Kristo anatuonya tusiwakwaze watoto wanaoamini. Tusiwakwaze hao watoto ambao wanaamini. Kristo anatoa onyo la pili kuhusu kudharau kwa watoto, na hii tunaona kwa aya ya 10. Hiyo tunaona kwa aya ya 10. Mnaiona aya ya 10? Na hapa kwa aya ya 10 alitumia neno mikros kwa matamshi yake, akitoa onyo la pili kutuonya tusiwadharau watoto. Alitumia neno mikros. Yaani alikuwa anaongelea mtoto, alikuwa anapeana mfano wa mtoto ambaye hata hajafika miaka 10. So Yesu ameshatuambia wanaweza kumwamini. Aya, tuendelee. Kristo alifundisha juu ya umuhimu wa kila mtoto mmoja. Hii ni aya ya 12. Aya ya 12. Alifundisha juu ya umuhimu wa mtoto mmoja. Na aya ya 13 inasema kuna furaha kwa kila mmoja anayeokolewa. Unajua wachungaji wengi, sisi wachungaji wengi tunapenda kuhubiri, tunasema hata mtu mmoja tu, kuna furaha mtu mmoja akiokolewa. Si hiyo ndio tunajua? Na ni ukweli kuna furaha. Lakini fikiria, Yesu alipokuwa anatamka haya maneno, ni mtoto alikuwa anaongelea, alikuwa anaongea juu ya mtoto. Na pia aya ya 14 inatuambia si mapenzi ya Mungu hata mmoja wao apotee. Na tunapenda sana huu mstari. Tukihubiria watu tunawaambia si mapenzi ya Mungu ya kwamba mtu yeyote apotee. Lakini tukiangalia ni ukweli. Anyway, hata tunaweza sema sisi wote ni watoto wa Mungu, si ndio? Sisi wote ni watoto mbele za Mungu. Lakini Yesu alipokuwa anaongea, alikuwa anapeana mfano wa mtoto. Alikuwa anaongea juu ya mtoto. Nafikiri hata Yesu alijua, hata Yesu alijua watu wamezoea kudharau watoto. Kwa sababu hata hii aya ikianza, unajua ni wamama walikuwa wanaleta watoto. Wanaambia Yesu, akibariki hawa, bariki hawa watoto. Na wafuasi wa Yesu walifanya nini? Walikuwa wanawafukuza. Ndio Yesu akawaambia, msiwafukuze. Kwa hivyo hata ndio maana Yesu sasa alitumia tu Mfano wa watoto wadogo kuonyesha umuhimu wa watoto. Kwa hivyo hiyo tulikuwa tumesema ndio sababu ya tatu. Maandiko yanafanya nini? Yanatuamuru. Hiyo ndio sababu ya tatu. Ndio sababu ya tatu ambayo tunawainjilisha watoto. Sasa tuende kwa sababu ya nne. Sababu ya nne ya kuwainjilisha watoto ama kuwahubiria ni kwamba watoto wapo chini ya mashambulizi. Unajua watoto wapo chini ya mashambulizi kwa njia mbalimbali, wapo chini ya mashambulizi. Jana niliambia hii wiki vile tulikuwa na ile mafundisho, tulikuwa na yale mafundisho, niliwaambia hadithi fulani ambayo mimi mwenyewe nilipitia. Kwa ile Sunday school yetu, kuna siku moja nimeenda kanisani. Sasa vile nilifika kanisani, unajua Sunday school iko nyuma. Tuko na Sunday school inaitwa Sunday school block, yani Sunday school iko nyuma ya kanisa. Ukiingia unapita kanisa kwanza ndio unaenda unaingia kwa gate ya Sunday school. Sasa kukuja nikapita kanisani kwa sababu huwa nikifika naenda kwa ofisi yangu mara moja. Huwa naenda hata nawacha huko kama ni kibeti, nikirudi kwa kanisa niko free. So huwa napita naenda na pia kuangalia kila kitu iko sawa, walimu wana kila kitu ambacho wanataka. So nikapita kanisani nikaenda moja kwa moja. Nikaenda mpaka kwa ofisi yangu. Sasa kuingia kwa ofisi yangu kuna mwalimu mmoja anaitwa Judy. Akanifuata, akaniambia, "Hey, tafadhali pastor, mimi nafundisha leo na nilitaka tu nikae hapa chini niende nisome mafunzo yangu, nipitie tu haraka haraka, kuna mambo tunataka nipitie." Nikamwambia hamna shida, weka hapo, pitia. Sasa alipokaa nikaenda hiyo ofisi, kuna ofisi kubwa kwenye huwa tunafanya kazi ya Sunday school, tunatengeneza hiyo material ya watoto, vitu yenye watoto watataka tukiwa na mkutano. Then kuna ofisi ndogo hapo tu ndani ya hiyo ofisi kubwa. Sasa nilikuwa nimeenda kwa ile ofisi ndogo yangu, nikasikia tena mtu amegonga mlango. Sasa sio mwalimu ako huko. Sasa nikamsikia anaongea na nikasikia ni sauti ya mtoto. Na huyu mtoto alimuuliza, wapi Pastor Caro? Huyu akamwambia, we ingia tu kwa ofisi yake, ako huko. Kasema, ni nini mtoto ananitafuta? Sababu huwa wanakaa kwa kanisa yetu, huwa wanakaa kwa kanisa saa moja tunakaa wote, alafu saa ya pili mahubiri ikianza, mahubiri ya watu wakubwa ikianza, watoto pia wanaenda mahubiri yao. Lakini kuimba, kusali pamoja, tunafanya pamoja ile program ya kwanza. So walitakiwa watoto wote wawe wapi? Kwa kanisa. Sasa nilikuwa nimekaa tu nikasema wacha ningoje nione ni nani. Sasa akakuja, alikuwa kijana, alikuwa na miaka kama 10 ama 11. Akakuja na ameogopa, anatetemeka. Nikamwangalia, nikamuuliza, Alvin, ni nini? Akakuja akaniambia, niombee tafadhali mchungaji, niombee kwa sababu naenda kukufa. Sasa nikamwangalia, nikamwambia hapana, kwa sababu niliona ametetemeka na ako na wasiwasi. So nikamwambia hapana, kuja kuja nikwambie, hauendi kufa. So nikamkumbatia, lakini vile nilimkumbatia, roho yake vile ilikuwa inagonga, nilijua huyu ako chini ya mashambulizi. Hii si mchezo, huyu mtoto ako chini ya mashambulizi. Nilimkumbatia hivi, yani roho ilikuwa inagonga mpaka naisikia inagonga yangu hivi na nguvu kabisa. So nikamshika nikamwambia hapana, ananiambia mimi naenda kufa. Hey, nikamwambia wacha tukuombee. Nikaita ule mwalimu, nikamwambia kuja kuja tuombee huyu kijana. Na nikaambia huyo mwalimu, hebu mkumbatie kwanza. Vile alimkumbatia alishtuka. Alimwambia, hey, Chini ya mashambulizi. Tulikemea, tuliombea huyo mtoto, na saa hiyo tukimwombea nimemkumbatia, na mimi nilijua sitamwachilia mpaka vile Yesu ataingia kati na afanye hiyo roho yake iwache kufanya nini? Kugonga. Na huyo mtoto alilia. Tuliomba, tukakemea, tunaomba, tunakemea, tunamuongelesha, tunamwambia sema, utakufa bali utaishi kuona uzuri wa Mungu. Tunamwambia, anasema, anarudia maandiko, tunaendelea kuomba, tunamkumbatia, na ilichukua muda, lakini hatukusema amen mpaka vile hiyo roho ilipoa. Kwa hivyo watoto wako chini ya mashambulizi. Na unajua saa zingine hatujui, unaona watoto hata hawajui, hakuna mwenye anashughulika na wao, hata shetani ashughuliki na wao. Lakini shetani kwanza ndio anajua watoto ni msingi. Kwanza anashughulika na wao kuliko hata watu wakubwa. Unajua anashughulika na watoto sana kuliko hata watu wakubwa. Anajua hawa nikiwapata nimepata maisha yao yote. Sasa huyo mtoto akaenda tu, akaenda darasa, tukampanguza machozi, akapoa, akaenda. Lakini baadaye vile niliongea na mama yake, mama yake akaniambia huyu mtoto kama mwezi mmoja ama kama wiki tatu ali withdraw. Yani aliwacha tu, yani haongei na watu, hasongei karibu na watu, anakaa tu peke yake, anajifungia kwa bedroom, na unajua ni mnyamavu. Sasa mamake alikuwa anashangaa, ni nini mbaya na mtoto wangu? Na huwa haongei, kawaida huwa haongei sana. Unajua mtu wa kuongea sana unaweza mwambia ni nini? Lakini sasa ilikuwa sana. Sasa anasema alijua kuna jambo linamsumbua na hakujua ni nini. Lakini akashukuru akasema ni mzuri alifikiria akakuja kuongea na wewe. Lakini huyo mtoto alirudi amekuwa sawa kabisa. Hata saa hii ako shule ya upili. Amen. Kwa hivyo chenye nasema, watoto wapo chini ya mashambulizi. Hata nimejua mama mwenye alikuja akatuambia kuna mtoto, hata nilimjua huyo mtoto. Kila usiku akienda kulala alikuwa anapiga nduru. Anasema mimi naona watu wamechimba shimo, wanaweka mama yangu. Na mamake anamwambia, wachana hiyo ndoto, si ndio mimi huyu? Nani ananiweka kwa shimo? Lakini si mnaona huyo mtoto alikuwa chini ya mashambulizi. Ya, na ilikuwa imemsumbua kabisa. Anasema mami, mimi nikienda kulala naona watu wanachimba shimo, wanakuweka ndani. Kwa hivyo tunaweza sema shetani alikuwa ameteka nyara huyu mtoto. Sasa ako tu chini ya mashambulizi. Kwa hivyo watoto wako chini ya mashambulizi. Tuwasaidie. Msifikirie ni watu wakubwa pekee. Hata watoto wapo chini ya mashambulizi. Hata kuna mtoto mmoja lakini ni wa ng'ambo. Alikuwa chini ya mashambulizi kwa sababu yeye ni Mkristo. Watoto wengine wanamchokoza, yani alikuwa tu chini ya mashambulizi mpaka hata shule imekuwa ni kitu kingine, hata anatamani awachane tu na shule. Hiyo si ni mashambulizi? Kwa sababu anapenda Kristo. Kwa hivyo tunatakana tujue hawa watoto wako chini ya mashambulizi. Watoto wa leo wanashambuliwa kutoka kila upande na ushawishi wa dunia. Dunia inajaribu kuwavuta watoto kwa mitindo ya maisha isiyopendeza Mungu kupitia kwa vyombo vya habari vyenye maadui yasiyofaa. Alafu pia kupitia kwa mafundisho ya uongo mashuleni na mitandaoni. Alafu pia kupitia kwa kupuuza kwa mafunzo ya kiroho. Tusipuuze kufundisha watoto mafunzo ya kiroho. Tusipuuze.
Ndio maana ni muhimu kuwafikia watoto mapema na kuwajaza kweli ya neno la Mungu. Tuwafikie mapema na tuwajaze neno la Mungu. Sasa nataka hata niwape mfano yangu kidogo. Unajua nimewaambia nilifikiwa nikiwa mdogo. Na huenda kuna mwenye anaangalia anasema, afadhali huyu alifikiwa akiwa mdogo, ni mtakatifu. Nilipofika miaka 13, ile teenage, unajua nilipotea. Nilipotea. Na napenda Biblia vile inasema wafunze watoto maneno ya Mungu wakiwa bado wachanga na wakiwa hawatapotea. Ni ukweli. Kama mimi ni mfano kabisa. Na saa ingine nikijiangalia alafu najiambia, unajua vile nilifika hiyo miaka 13 na kuendelea, na miaka kadhaa hapa, nilipotea. Alafu najiuliza, kama mtu asingelinifikia vile nilikuwa mtoto mdogo, mimi ningepotea kabisa. Kwa sababu hata kama nilipotea, nilikuwa na ile ufahamu wa Yesu. Unajua, hapo tu nyuma ya akili yako kuna kitu inakushikilia. Yaani hata unajaribu unapotea kidogo, lakini unajua siwezi potea sana, lakini ile tunasema kama peer pressure. Ile ukiona wenzako wanafanya kitu unataka kuwa kama hao. Lakini nikifikiria tu nasema, hey, nashukuru walionifikia nikiwa mtoto mdogo. Kwa sababu hapa tu nyuma ya akili yangu kitu ilikuwa inaniambia wewe ni mtoto wa Yesu na wewe unajua tu hii maneno ambayo unafanya si mzuri na unatakiwa urudi kwa hii upande. Kwa hivyo tuwafikie hao watoto na kuwajaza ukweli ya neno la Mungu. Nakwambia tusipowafikia watapotea na wapotee kamwe. Haleluya. Yeah. Sasa nataka niwape mifano ya vile ulimwengu inapotesha watoto na wanakuwa chini ya ushambulizi. Mfano wa kwanza ni ubinadamu wa kidunia. Mafundisho yanayomweka mwanadamu juu ya Mungu. Mfano wa pili ni ukamunisti. Itikadi inayokana Mungu na kukuza ukosefu wa imani. Na watoto wote wako chini ya haya mashambulio. Haya. Mfano wa tatu, ukatili. Kupitia michezo ya video, runinga na mitandao ya kijamii. Mfano wa nne ni ibilisi na nguvu za giza. Unajua hata ibilisi mwenyewe anashambulia watoto. Michezo, vitabu na muziki vinavyohusu uchawi. Mfano wa tano, madhehebu ya uongo. Vikundi vinavyopotosha ukweli wa Injili. Mfano wa sita ni maadili ya kigeugeu. Kufundisha kwamba hakuna jema wala baya la kudumu. Mfano wa saba ni pombe na madawa ya kulevya. Mfano wa nane ni pornografia ya watoto. Najua shetani ameleta pornografia ya watoto na anawapoteza. Kwanza hii simu zetu tusipochunga. Aya, mfano wa tisa, unyanyasaji wa watoto kimwili, kihisia au kingono. Hiyo ni mifano ambayo watoto wapo chini ya mashambulizi. Sasa nataka tuende kwa sababu ya tano. Hiyo ilikuwa sababu ya nne. Watoto wapo chini ya mashambulizi. Sababu ya tano ni Watoto wanaweza kuzaliwa mara ya pili au kuokolewa au kuokoka. Amen.
Amina.
Amen. Watoto wanaweza kuokoka. Na wacha nikwambie, Mungu anaweza kutumia watoto. Anaweza kuwatumia watoto vile tu anatumia watu wazima, au hata zaidi ya vile anatumia watu wazima. Na unajua ile kanisa ambalo ninatoka, ile kanisa letu kule nyumbani Kenya, Eldoret, hiyo kanisa imekuwa kwa sababu ya watoto. Program za watoto ipo, wazazi wengi sana huwa wanakuja kila Jumapili na magari kubwa kubwa, wanakuja, mtoto anashuka na wanaenda,
Wazazi wanaenda.
alafu wanarudi kuwachukua watoto. Na unajua hiyo kanisa iko karibu tu na hoteli kubwa, hoteli mzuri sana kubwa. Hata tunagawana fence. Yeah, tumeshikana tu na hiyo hoteli. Sasa kuna wengi huwa wanakuja, wanawacha watoto, wanaenda wanaingia kwa hiyo ya hoteli, wanakaa, wanakunywa pombe zao polepole, kisha wanakuja wanachukua watoto. Lakini polepole hao wazazi wanarudi kukuja kanisani. Kama watoto huwa wanaigiza. Sasa hiyo siku kama ya Krismasi ama Easter ama tu siku yoyote, watoto wanaenda kuigiza, mnaambia sasa ni darasa yenyu, huwa wamefanya practice, wamefanya mazoezi, wanaambiwa sasa Jumapili fulani mnaenda kufanya nini? Kuigiza. Unajua watoto wanafurahia. Sasa hiyo siku wanaambia mzazi, ukuje unione, ukuje unione. Na mzazi anakaa hapo. Akikaa hapo, watoto wakienda Sunday, si amekaa? Itabidi asikize Injili. Na unajua kuna wengi ambao mpaka wamekuwa deacon, elder,
Mashemasi. Mashemasi.
mashemazi ambao hiyo ndio ushuhuda yao.
Amina.
Yeah. Mashemazi wakubwa sana. Sasa ndio wale wa Kristo kanisani wamekuwa na vyeo na wanasema, unajua ni nani alinileta kanisa hii? Mimi nilikuwa naleta mtoto wangu alafu naenda wapi? Sasa siku moja akasema, wewe kuja unione. Alafu kuna wale pia ambao wanaleta watoto wao, hawajaokoka, hawana haja na Mungu. Hata kuna daktari mmoja alikiri akasema, unajua watoto wangu wanapenda ile Sunday school, wanaipenda kabisa. Na hata nikiwaambia kuna mahali huko kwenye natoka inaitwa Poa Place. Yaani ni mahali pazuri, wazazi wao wanapeleka watoto, hata watu wazima unaweza enda, iko na sehemu mbalimbali, mahali pa watoto kucheza, unawalipia, unalipa hapa mtoto anafanya hii, unalipa hapa mtoto anafanya hii, unalipa hapa. Na kuna mahoteli pia, kuna mahali penye watu wakubwa pia wanakaa tu, mnastarehe. Yaani ukiwa na pesa unaenda huko. Anasema unajua watoto wangu hata ukiwauliza wataenda Poa Place ama wataenda Sunday school, wanasema mami tunaenda Sunday school. Na akasema na unajua sasa ukiwaleta Sunday school hiyo hata haina gharama, sadaka tu, hakuna gharama.
Amina. Amina.
Na hiyo ndio wanapenda, wanasema mama, hatutaki, ukituambia tuchague tutachagua huku, lakini ukitaka utupeleke huku kwanza ndio utupeleke kule.
Amina.
Sasa anasema sasa nikiwaleta hapa ni kama kila Jumapili wameenda outing.
Eh.
Yani wamepelekwa, wameenda mtoko.
Wameenda mtoko. Mtoko.
Sasa ni kama kila Jumapili, huyo huyo daktari anasema kila Jumapili ni kama wameenda mtoko, kuwapeleka tu hii Sunday school.
Eh.
Na alikuwa anaambia mwingine, anamwambia unajua mimi hata siamini hii maneno ya Mungu, lakini kwa sababu watoto wanapenda na unajua wazazi wanapenda watoto. Unajua wazazi wanapenda watoto.
Oh yes.
Kwa hivyo mzazi akiona hii ndio mtoto amefurahia.
Sasa yeye anakuja, kuna wale sasa, kuna sehemu ambayo wanakuja wanakaa ndani ya kanisa. Hawaamini, wamesindikisha tu watoto. Wakisema watoto waende Sunday, wanasema endeni, mimi nawangoja, lakini sasa nitakaa wapi? Si ni kwa kanisa? Na wanasikia neno. Hata neno la Mungu linasema nini? Ukisikia na kusikia kila saa, imani inaingia. So ndio hivyo hata hiyo kanisa yetu imekuwa. Na si tunafurahia, tunajua, tunasema tu ni sawa. Na kuna baadhi tena ya watoto ambao wazazi wao hata ni Wakristo, wengine hata wameokoka, lakini wanasema tunapenda kipindi chenyu cha Sunday school. So huwa wanaenda kwa kanisa yao, hata Wakatoliki. Kwanza kuna Catholic ile kubwa kabisa kwa mji hiyo ya Eldoret. Yaani ile cathedral ile kubwa yenye iko mjini na iko tu karibu na kanisa yetu. Watoto wanakuja, hata Wakatoliki wanasema wacha waende wapate nini? Wacha waende wapate neno. Hata tunajua huwa tunapitia hapa, wanashuka kwa gari, sisi tunaenda, lakini pole pole hao wazazi wanakuja. Kwa hivyo tusichukulie hivi hivi hii huduma ya watoto wadogo. Na unajua mimi ni mwalimu wa Sunday school. Unajua walimu wa Sunday school wako na hadithi mingi. Sasa mimi niko na hadithi mingi. Wacha niwaambie mtoto mwingine, na hii ni ukweli, hii ni ushuhuda ya mamake. Hata niliwaambia wale waliokuja training, niliwaambia hii hadithi na ni ushuhuda. Kulikuwa na mama mmoja kule tu mjini Eldoret miaka mingi hii sasa ni kama hata miaka 20 ama 30, kwa sababu hii hadithi nilisikia kama tu nimeokoka, na nilisikia ilikuwa hadithi, kitu ilikuwa imefanyika. Sasa yeye hakuwa na mme, yani alikuwa single mother, ule anaishi tu na mtoto, alipata mtoto lakini hajaolewa. Sasa kila Jumapili jirani yake walikuwa ameokoka, jirani wake bwana na bibi, na walikuwa wanaenda kanisani kila Ijumaa. Sasa wanachukua mtoto wake wanamwambia wacha not Ijumaa, Jumapili, wacha tuwe tunaenda na huyu msichana wako kanisani. Na kwa sababu unajua kazi ya watoto ni kazi mingi, sasa huyu mama alikuwa ameona ikifika Jumapili, yani napata watu wa kunisaidia. Yani Jumapili wanaenda na mtoto, mimi hata napumzika, kama ni kufua ama niende nitembelee marafiki wangu, hawa wamechukua mtoto wangu na huwa wanakaa na yeye Jumapili. Na walijua, na huyu mtoto alikuwa ameokoka, alikuwa kadogo lakini kanapenda maneno ya Mungu. Sasa siku moja mamake akawa mgonjwa, na akawa mgonjwa kiasi ya kwamba alishindwa kuamka na kumpikia huyu mtoto chakula cha asubuhi, chai. Alishindwa kabisa, alikuwa na maumivu. Sasa huyu mtoto kuamka akaenda nje kucheza. Mamake akamwambia wacha tu nipumzike kidogo, alafu nikipata nguvu nitaamka na nikutayarishie chakula. Huyu mtoto akaenda nje akacheza, ai, akaona anahisi njaa. Akarudi anauliza mamake, "Mam, bado hujapata nafuu?" Na mama anasema yani mwili ilikuwa alikuwa anaangalia anamwambia bado, enda tu ucheze kidogo. Na alikuwa anajiambia, we, najaribu tu kujiangalia, alafu nikipata tu nguvu kidogo nitaamuka, nitasema tu 1 2 3 na niamuke na niende nimtayarishie chakula. Lakini alishindwa. Huyu mtoto tena akarudi hivyo hivyo tu. Sasa mara ya tatu vile huyu mtoto alikuja, akaambia mamake, akamwambia, "Mam, nasikia njaa, nahisi njaa." Mamake akamwambia, "Ui, pole pole pole, lakini nitapata nguvu, takutengenezea chakula, takupikia chakula." Alafu mtoto akamuuliza, "Na umeomba?" Sasa huyu mama anasema yeye alifikiria akasema, sasa huyu kwani yeye anafikiria ati mtu akiwa mgonjwa ati unaomba tu na mtu anapona. Akasema ni kwa sababu ni mtoto ndio anafikiria ati ukiomba tu mtu anapona. Sasa kama bado anafikiria hivyo, Mtoto akamuuliza, nikuombee? Sasa kwa sababu huyu mama alitaka huyo mtoto amuondokee, aendelee kupumzika, aone kama atapata nguvu, akamwambia niombee. Alijua akimwambia amuombee ataenda. Sasa huyu mtoto alikuwa mdogo na hakuwa amejua kuomba vizuri, lakini alikuwa na uhusiano na Yesu Kristo. Sasa akawekelea mkono juu ya mamake. Na unajua alisali sala la chakula. Yaani alimwambia, Mungu Baba, bariki hii chakula kabla tukile katika jina la Yesu, amen. Hiyo ndiyo sala yenye aliomba. Lakini unajua kati ya huyu Mungu na Yesu, unajua walikuwa wanaongea maneno tofauti. Na unajua Biblia inatuambia ya kwamba Mungu anaangalia nini? Sasa Mungu alikuwa anaangalia roho, aangalie matamshi. Sasa vile alisema amen, akaambia mama yake, akamwambia sasa utapona. Yaani ni kama ni sisi hatukuwa tumeomba. Akaambia mama yake utapona, tumeomba, na akaenda kucheza. Sasa huyu mama anasema alishikwa na usingizi mzito mzito. Yaani vile huyu alisema amen na akaenda, huyu mama alipotea. Alishikwa na usingizi mzito na akalala kwa masaa kadhaa, kama saa moja ama masaa mawili, lakini alipoamka alikuwa amepona kabisa kabisa.
Amina.
Yaani alifungua macho na akasema, si mimi ndio si nilikuwa mgonjwa?
Amina.
Akaamka hana maumivu yoyote, hana. Na akasema inawezekana ni maombi, inawezekana kumbe kuna nguvu kwa maombi.
Amina.
Yaani hata alichanganyikiwa.
Amina.
Akaamka akaenda akapikia mtoto na akaenda kwa majirani akawauliza, maombi iko na nguvu hivi? Akawaambia ile ushuhuda. Na unajua wakamwambia ndio, maombi ina nguvu, Yesu Kristo ana nguvu, Mungu ana nguvu, sasa uje kanisani. Na akaenda akapeana ushuhuda wake kanisani na akaokoka, na saa hii ni mama kanisa.
Amina.
Ni mama kanisa mkali sana.
Amina.
Kwa hivyo watoto, Mungu anaweza kutumia watoto na watoto wanaweza kuokoka.
Hallelujah.
Watu wengine ni wenye shaka na wanaona vigumu kuamini uhalisia wa wokovu wa mtoto. Hata hivyo, hakuna andiko lolote katika Biblia nzima linalosema kwamba mtoto hawezi kuwa na uhusiano wa kibinafsi na Mungu kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Amen. Yes. Watoto wako tayari zaidi kumpokea Mwokozi. Watoto wana mioyo iliyo wazi na tayari. Watoto kwa asili ni wanyenyekevu, wanaofundishika na wenye kuamini. Unajua, kuna utafiti ilifanywa, utafiti kabisa imefanywa, na wakapata ya kwamba ukichukua watu 20, watu wazima 20, na uwahubirie Injili, uwahubirie kabisa Injili ya Yesu na waelewe, na uwaulize ni wangapi wangependa kuokoka. Kama ni watu wazima, utabahatika mmoja akiweka mkono juu utasema ai, amina. Na wamesema huo utafiti umeonyesha ya kwamba ukichukua watoto 20 na uwahubirie Injili na waelewe, kuna uwezekano mmoja tu ndio hata nyoosha mkono. Kuna uwezekano mmoja tu ndio hata nyoosha, lakini wote watanyoosha mkono. Kwa hivyo watoto wana mioyo iliyo wazi na iliyo tayari. Kuna mhubiri mmoja huko Uingereza alikuwa na crusade kubwa, akaenda kuhubiri. Sasa akaacha mke wake nyumbani.
Kurudi, mke wake akamwambia, hey, ni wangapi waliokoka leo? Akamwambia, hey, leo nimehubiri lakini wawili na nusu. So mke wake akamuuliza, wawili na nusu? Yani kulikuwa na mtoto mdogo na watu wazima wawili. Akamwambia hapana, kulikuwa na watoto wawili na mtu mmoja. Akamwambia unajua mtoto akiokoka hiyo ni maisha yote, lakini mtu mzima hii ni maisha nusu. Sasa hiyo ni mbili na nusu. Mtoto akiokoka hiyo ni tik maisha yote.
Oh yes.
Lakini mtu mzima saa ingine umeokoa roho pekee. Roho pekee, pengine hata Mungu hatapata nafasi ya kumtumia. Sasa mtu mzima sana sana utapata anaokoka anaenda peke yake mbinguni, lakini akiwa bado mdogo, kwanza mkiwafundisha hawa watoto kukimbia na hii injili yao, au wanaweza leta wafuasi wengi sana.
Amina. Amina.
Sasa kesho mioyo ya watoto ambayo leo ni laini na inayopokea kwa urahisi inaweza kuwa migumu kwa mambo ya Bwana na neno lake. Kwa hivyo wakati wa kuwahubiria ni saa hii, mioyo yao ikiwa nyepesi. Tukingoja inaenda ikiwa ngumu. Sasa nataka tena niwasomee maneno ya mwanatheolojia mmoja ambaye anaitwa Charles Spurgeon. Nataka msikie maneno ambayo alisema. Alisema mtoto wa miaka 5 ikiwa atafundishwa ipasavyo, anaweza kuamini kwa kweli na kuzaliwa upya kama mtu mzima. Nina hakika kabisa kwamba waongofu wetu kutoka miongoni mwa watoto ni miongoni wa bora kabisa tulionao. Ningesema kuwa wamekuwa wa kweli kwa idadi kubwa kuliko kundi lolote jingine. Ni waaminifu zaidi na kwa muda mrefu. Ni habiti zaidi. Amen. Amen. Tena kuna utafiti mwingine umefanywa, na huu utafiti, hii ndio utafiti ule utafiti ulithibitisha ya kwamba ukichukua watu wote kwa hii dunia ambao wameokoka na uwaweke pamoja, kwa hao watu ukiwauliza wangapi kwenyu waliokoka wakiwa bado watoto, hiyo ndio nambari ya juu. Hao ndio wengi ambao waliokoka wakiwa watoto wadogo. Kwa hivyo kwa watu wote ambao wameokoka, wale wenye waliokoka wakiwa watoto wadogo ndio wengi. Amen.
Amen.
Yeah. Sasa tuhubirie watoto. Alafu watoto wana uwezekano mkubwa wa kuwa na miaka mingi ya kumtumikia Bwana. Unajua saa ingine huwa nasikitika na napenda kila mtu, lakini napenda watoto zaidi. Lakini napenda kila mtu. Lakini saa ingine unaona, yani ni kama wanaona watoto huwa wanadharauliwa, wanasema watoto waende huko. Sasa watu wazima kujeni tuwahubirie Injili. Yaani wachungaji wengi wanaona ni kama watu wakubwa ndio wale sasa wa maana, kujeni tuwahubirie, wanasema watoto endeni huko. Lakini ukweli ni ya kwamba watoto wana uwezekano mkubwa wa kuwa na miaka mingi ya kumtumikia Bwana.
Amina.
Tusiwadharau, tuwahubirie. Wahubiri na wainjilisti wengi waliokoka wakiwa watoto. Sasa wacha niwaambie, huyu rafiki yangu niliwaambia, ule mzungu, ule alikuwa missionary. Yeye aliokoka akiwa na miaka, na anakumbuka alikuwa na miaka 5. Na aliniambia jinsi alivyookoka. Aliniambia Kitu ambacho kilitendeka ndio akaokoka, ushuhuda wake. Sasa walipokuja Kenya walikuwa wanakaa mji mwingine unaitwa Kitale. Sasa akaniambia alikuwa na wazazi wake walikuwa wamishonari, na alikuwa ananiambia alikuwa mtoto muongo, hakuwa mtoto mzuri. Alikuwa na alikuwa anapenda tu kudanganya, uongo tu, hakuna mwenye hata amemlazimisha kudanganya, yani anapenda tu uongo, hapendi ukweli. Sasa ananiambia siku moja alitoka shule, kufika nyumbani mamake akamuuliza ati habari ya shule? Akamwambia shule ilikuwa mzuri, na akaanza uongo. Unajua hata hakuna mwenye amemlazimisha kudanganya, ye alipenda tu uongo. Akaanza kuambia mamake uongo, akamwambia leo tumekula vitu vitamu shule, tuliletewa pipi, tukaletewa biscuit, tukaletewa viazi vya karai, yani tumekula. Akamwambia hiyo vitu yote yenye watoto wanapenda kukula. Na unajua mamake alijua tu anadanganya kwa sababu ametoka shule na ni siku ya kawaida. Na anasema mamake alimwangalia tu, anafikiria pengine mamake alimuombea, kwa sababu mamake alimwangalia tu, na akasema, akatoka, sijui mamake akampea nini ale, akachukua akatoka nje, na walikuwa na swing. Najua wazungu wanajua vile kuishi. Kulikuwa na swing, unajua swing hii ya kupepea, kubebea.
Bembea, bembea. Bembea. Bembea.
Yes. So akaenda akakalia na akaanza kubebea.
Bembea.
Na ananiambia akiwa na miaka 5 na haijafanyika tena, alisikia sauti ya Mungu. Yaani sauti, si anaongea ndani, sauti. Mungu alimuongelesha tu kwa sauti inayosikika. Na akamwambia, Beki, kwa nini umedanganya mamako? Na kwa nini unapenda uongo? Na akajua huyo ni Mungu. Na papo hapo akaokoka.
Amina.
Akasema, nakupa maisha yangu na kutoka leo mimi ni wako. Na ndio hivyo aliokoka. Mnaona Mungu anaweza ongea na watoto wadogo. Na alikuwa na miaka ngapi?
Oh yes.
5 peke yake akiwa huko nje. Na akafanya nini? Akaokoka. Hata pia waumini maarufu wengi waliokoka wakiwa watoto wadogo. Kumbuka ni Roho Mtakatifu ndiye anayemshuhudia mtoto kuhusu dhambi na kumfanya awe tayari kumpokea Kristo kama Mwokozi wake. Yohana mlango wa 16 na mstari wa 8. Hivyo ndio inatuambia watoto wanatutegemea sisi kuwaonyesha njia. Unajua wanatutegemea sisi kuwaonyesha njia. Tafadhali tuonyeshe watoto njia. Sasa nimekuja kwa sababu ya 6, sababu ya mwisho. Watoto ni mustakabali wa taifa letu. Watoto ni nini? Ni mustakabali wa taifa letu. Mungu anaonya kwamba ikiwa watoto hawatafundishwa, vizazi vijavyo vitaacha kulifuata neno lake. Kwa hivyo tukitaka vizazi vijavyo vifuate neno la Mungu, lazima tuwahubirie nani? Lazima tuwafikie watoto, kwa sababu wao ndio mustakabali wa taifa letu. Na ningependa tu utazame mfano wa Waamuzi mlango wa 2 na mstari wa 10 na 11. Hii nitawasomea, inasema, tena kizazi chote hicho nacho kikakusanywa kwa baba zao, kikatokea kizazi kingine baada yao ambacho hakikumjua Bwana wala kazi ile aliyowatendea Israeli. Wana wa Israeli wakatenda yaliyo maovu machoni pa Bwana, wakawatumikia Mabaali.
Kama hamutaki hii yafanyike, muwafikie nani? Tafadhali wacha tuwafikie watoto. Alafu hii mutaenda kusoma kwa makini peke yenu nyumbani. Hiyo ni Zaburi 78 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Enda tu hiyo musome kwa makini. Sasa ningependa kuambia tena maneno yenye mtheolojia fulani pia alisema, na huyo anaitwa Billy Sunday. So inasema Billy Sunday, mwinjilisti maarufu wa karne ya 20 alisema hivi: njia ya pekee hapa duniani utakayoweza kutatua tatizo la kuwafikia makundi makubwa ya watu ni kwa kuwafikia watoto. Ukimpata mtoto kwa ajili ya Kristo, umeokoa maisha yote. Ukimpata mtu mzima, huenda umeokoa roho tu. Sio nimesema hapo mbeleni. Na sasa ndio wakati wa kuwafikia watoto. Hii tunaona kwa Wakorintho wa pili mlango wa 6 na mstari wa 2. Inasema, kwa kuwa asema, wakati uliokubalika nalikusikia, na siku ya wokovu ni la kusaidia. Tazama, sasa ni wakati uliokubalika. Tazama, sasa ni siku ya wokovu. Kwa hivyo sasa ndiyo saa ya kuwafikia nani? Watoto. Sasa nimekuja kwa hitimisho. Hitimisho, kumbukeni tu hiyo sababu yote 6 ya kuwafikia watoto. Na nataka tu ni wakumbushe tu kwa haraka. Sababu ya kwanza ni ya kwamba ujumbe wa Mungu au neno la Mungu lilipeanwa kwa ajili ya kila mtu. Sababu ya pili ni watoto wamepotea. Sababu ya tatu ni maandiko yanatuamuru. Sababu ya nne ni watoto wako chini ya mashambulizi. Sababu ya tano ni watoto wanaweza kuzaliwa mara ya pili au kuokolewa au kuokoka. Alafu mara ya mwisho, na hiyo ni mara ya sita, ni watoto ni mustakabali wa taifa letu. Sasa mkumbuke hizo sababu 6 za kuwahubiria watoto. Na upendo wa Kristo na utusukume sisi sote kwenda kuwafikia na kuwafundisha watoto kwa ajili ya Yesu mahali tunapoishi. Kwa hivyo mimi ningependa tu kuwaambia tafadhali, tafadhali msaidie, muingie kwa huduma ya watoto. Naweza ikakuwa kwa huduma mbili, si ndio? Unafundisha watoto na bado unasaidia kanisani. Na tuwafikie pia wale walioko ulimwenguni kote ambao wana shauku ya kusikia njia ya kumfikia Mungu na kupata uzima wa milele. Sasa nina swali. Je, uko tayari kuwa sehemu ya mpango wa Mungu wa kuwainjilisha wasichana na wavulana? Muko tayari? Aya, asanti sana. Sasa ningependa kuomba. Kwa hivyo tufunge macho na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunataka kukwambia asanti sana. Asanti kwa siku ya leo na asanti sana kwa yote mazuri ambayo umetupa.
Bwana Yesu, tunataka tukwambie asanti kwa sababu ya mafundisho ambayo tumeyapata. Asanti kwa kutupa watoto na asanti kwa kutufundisha ya kwamba hawa watoto unawapenda na unaweza kuwatumikia. Ningependa kuombea kila mtu aliyeketi hapa. Naomba ya kwamba Mungu utatuma Roho wako Mtakatifu awakumbushe kila kitu ambacho tumesoma leo. Na naomba ya kwamba kuna wengi ambao wapo wamekaa hapa ambao watanyoosha mkono na waseme tungependa kufanya kazi kwa huduma ya watoto. Naomba ya kwamba Mungu utatuma Roho wako Mtakatifu anene na wao pole pole na kwa njia ya kitaratibu. Na naomba ya kwamba Mungu utabariki hii Sunday school. Na naombea hao watoto ambao wanakuja kwa hii kanisa. Naomba ya kwamba Mungu uwabariki, uwafunikishe na damu yako. Na naomba ya kwamba uwasaidie, wasiangamie. Hakuna hata mmoja atakayeangamia. Na naomba ya kwamba maishani mwao watakutumikia. Wabariki. Naomba hii katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amina. Sasa ningependa kuwauliza, ni nani ambao wamesikia haya?